Tanganyika na Zanzibar, bunge lilikuwa linafanyia vikao pale mpaka tulipoenda Dodoma, ndio baadaye tena. Lakini hata mimi napata akili kwa sababu mimi nimesoma shule ya msingi Bunge, naanza kusoma primary na nadhani mpaka namaliza mi primary ilikuwa vikao vya bunge vinafanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaona wabunge na mawaziri Karimjee na bunge sio mbali. Michezo ndio hiyo mnacheza kwenye viwanja ya makumbusho, mchoka mnaingia shule ya tunaingia ukumbi wa Karimjee pale. Na mimi nina historia pia, alikuja mtoto wa malkia wa Uingereza, si ndio kwa si Anne si Margaret, sasa miaka mingi, nilikuwa darasa la 4 la 5. Mimi ndio nilikwenda kumvisha scarf na nilimvashia pale Karimjee. Kwa hiyo kwangu mashindano haya kuyaleta pale, ukizingatia mimi ni diwani ambaye ndiyo tuna own, tunaumiliki ule ukumbi, najisikia fahari sana. Kwa hiyo tutafanya pale viwanjani, na nyinyi waandishi, kwa sababu ni sehemu ya, najua nyinyi mastar na nyinyi ni sehemu ya celebrity. Kama unajua Qurani, basi tutatoa mwongozo wa namna ya kushiriki ya mashindano. Tutafanya kwa ukubwa wake tarehe 19 mwezi wa 3 sawa na mwezi 29, yani chungu cha 29. Leo tuko cha 5. Sasa ikifika chungu 29 Kiarabu, yani Ramadhani ya 29 itakuwa tarehe 19 Machi, ndio tutafanya pale. Kila mwaka tunafanya Ramadhani ya 29. Kwa nini tunafanya vile? Kwa sababu siku ile inaitwa yaumu shaq, yani watu wanaangalia mwezi. Sababu kawaida sheria inataka mfunge ama siku 29 au 30, depend na kuandama kwa mwezi. Kwa hiyo pale mwezi 29 watu wanasikilizia mwezi muonekana. Kwa miaka miwili tumepata bahati, Idi imetangaziwa pale kwamba kesho ni Idi. Mwaka huu tunatarajia kuwa na viongozi mbalimbali, lakini nao itakuwa ni mwendelezo wa story, lakini kiongozi mkubwa, kwa sababu jambo hili tumelikuza, wenzetu wanafanya na sisi lazima kidogo tuwaige. Changamoto zipo, bwana wanavaa makaptura, wasomaji gani hao? Tumedhibiti. Hamna mtu pale amewahi kuja na kaptura, nyinyi mashahidi. Hakuna mtu pale amewahi kuja na kierini, si kierini atavalia huko kwa mama yake au kwa baba yake, lakini akija pale taratibu ni zile zile za dini, haziruhusu kuja pale haiwezekani. Umesuka mtoto wa kiume, haiwezekani. Kwa hiyo na wote wanaokuja, achana washindani tu, hata wale tunaoalika wanakuja katika mazingira mazuri yanayoendana na misingi ya dini, na kuna misingi mingine ya dini, dini zote tunaingiliana. Yaani wanajitahidi kufuata maadili ya Qur'ani na maadili ya dini, na tutaendeleza kusimamia. Hata jana nilikuwa Crown pale, nilikuwa namwambia kwenye mashindano yale, nikawa naambia maneno alianza mashindano yanafanyika mwezi wa Ramadhani na hivi na hivi. Ni kweli wanachokisema. Wakati mwingine tunafanya matendo ambayo hayalingani na uzito wa mwezi. Lakini mwaka huu nimefurahi, jana nimeenda pale Mikocheni, nimeona mashindano mazuri, hakuna mbwembwe. Huwezi kufanya mashindano ya mpira watu wanakuja na vimini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haiwezekani, haiwezekani. Waliokuwa wakilalamika walikuwa na hoja, lakini mwaka huu alhamdulillah, pale jana ilikuwa fantastic, watu wamejitanda. Ndio hata nchi za Kiarabu, kwa mfano ukienda Dubai mwezi wa Ramadhani, shekhe, hatari. Usiku panapigwa ndiki tu katika viwanja vidogo vidogo kama vile vya jana pale, viko chungu mzima, vimetapakaa mji mzima. Watu wakishamaliza tarawih tu panapigwa mechi za watu 7 7, watu 5 5, watu 11 11. Kwa hiyo cha kufanya hali ni kile kile tu ambacho baadhi ya nchi ambazo zina mlaka mkubwa pengine na Uislamu zinafanya. Muhimu ni kuzingatia maadili. Watu washamaliza swala, watoto wa kike wakija wamejistiri, basi mengine haya tumuombe Mwenyezi Mungu atusalimu salama tu. La pili ni kuhusu kufungua Kariakoo. Nafahamu kulikuwa na kampeni kubwa ya kuifungua Kariakoo. Kariakoo sasa imefunguka ndugu zangu.
Si kwa kiwango cha 100%, lakini kwa sehemu kubwa imefunguka. Shukran sana kwa Mheshimiwa Rais ambaye katuagiza au kaagiza mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam zijipange na tupangane. Mheshimiwa Rais alitumia neno kapanganeni. Nani machinga anakaa wapi? Mfanyabiashara mkubwa anakaa wapi? Boda boda anakaa wapi? Mama lishe anakaa wapi? Mwenye guta atakuwa wapi? Ndio kazi aloielekeza kiongozi wetu mkuu wa nchi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Dar es Salaam. Lazima tuwape kongole, wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kupanga. Kwa hiyo tunaendelea kupangana Kariakoo. In next few days hakuna mtu ambaye tena atasema siwezi kuja Kariakoo kwa sababu kuna msongamano, siwezi. Hakuna. Kila mtu atakaa katika mahali anapostahili. Wote tutapata riziki. Kuna wafanyabiashara watapata riziki, wamachinga watapata riziki, wafanyabiashara wenye maduka watapata riziki. Maduka yao tena mbele hayatakaa watu kuziba, kwa sababu nao walikuwa na kilio chao. Makaro, mifereji ya maji taka, mmejua kazi tulioifanya. Tulipoingia tulisema hii ndio jambo la kwanza tulipochaguliwa, na tumelianza vizuri kweli kweli. Na nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam kakaangu Elihuruma na watu wa DAWASA wametusaidia kweli. Kariakoo sasa hivi ile ukipita Kariakoo ilikuwa hivi haipo, na ikitokea tu haraka haraka tunawahi. Na mimi kwa kutaka hili jambo nilisimamie kwa ukaribu, nimehama Masaki, muacha kule, nimekaa, nimekuja site, yani naishi site. Yale matatizo changamoto za Kariakoo nizifilmi mwenyewe kwetu Kariakoo, lakini katika kutafuta maisha unakwenda huku bara unakaa huku, nimeondoka ili zile changamoto, si mifereji ya maji taka, si wa machinga, si bodaboda, nizifeel tabu zile zinazopata watu, malori ambao wanapaki tu wakati mwingine barabarani bila sababu. Sasa tunaanza kuiondoa, tunaifungua. Lengo letu ni kila mtu afaidike. Labda nyinyi hamjui, niwaibie siri. Kariakoo, ndugu zangu, ule mzigo unaoingia pale na mameli kutoka nchi tofauti tofauti pale bandari ya Dar es Salaam, over wanasema 40% ya mzigo wote unaotoka bandari ya Dar es Salaam, 40% unaingia Kariakoo. Yaani uone uzito wa Kariakoo. Yaani mingine enda Kongo, mingine Zambia, mingine Malawi, mingine enda mikoa, lakini 40% mzigo wote. Na hii kaisema manager wa bandari Dar es Salaam Abed Gallus kaisema very clear 40%. Yaani uone how Kariakoo is big. Kwa hiyo mimi sio diwani na wa Nyampipi. Eh? Yaani 40% ya mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam unakuja Kariakoo. Kariakoo kwa umuhimu wake kuna, yani ni mkoa wa kikodi. TRA wametuwekea kuna mkoa wa kodi wa Kariakoo. Hakuna mkoa mwingine wa kikodi nchi nzima hii ila Kariakoo. Tunaingiza a lot of money mji huu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo lazima kuwe na uspecial fulani hivi, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameagiza watu tukajipange, kila mtu atumie hiyo fursa ya kibiashara iliyopo pale, bila kuwasahau watu muhimu sana wa kazi. Wakati mwingine tunazungumza wafanyabiashara, wamachinga, bodaboda, mamalishe. Kuna watu wameilea ile Kariakoo years and years. Kabla hizo biashara kuanza kustawi, kulikuwa na wakazi wamekaa pale kwa vizazi na vizazi na vizazi. Sababu Kariakoo pamoja na sifa zote nilizozitaja ndio kata kongwe zaidi katika Dar es Salaam. Yaani ule mji wa Dar es Salaam ulianzia Kariakoo, huku Kivukoni, Kisutu, ndio Dar es Salaam. Zamani maeneo mengine yote yalikuwa mapori tu.
Yote hayo yote mnaosikia yote, mwisho mji ulikuwa pale Ilala Ilala kidogo Magomeni ulisogea sogea, lakini Kariakoo ni kata mama kwanza kongwe kibiashara, ni kata ambayo inaingiza mapato mengi. Ndio maana TRA pale ni mkoa kabisa, kama ilivyokuwa mkoa mingine, Rukwa, mkoa wa Kigoma, mkoa sijui wa Singida. Kariakoo ni mkoa kikodi, ni mkoa. Sasa kuna jamii hatuhitaji taji sana, lakini hii ambayo imebeba dhamana ya Kariakoo kwa miaka, wakazi nao wana haki zao. Tuko tunalia wakati ule, mmekumbuka gorofa lile lililoanguka? Lile gorofa limeua makumi ya watu. Kuna gorofa likaungua moto wakati wa kampeni. Mimi nikaja nikasema, ndugu zangu, hatuwezi kuendesha nchi yetu hivi. Fikiri yule mkazi kule anayekaa juu gorofani anatokaje pale asubuhi kupeleka watoto wake shule, kama chini hapo kuna mameza, kuna maguta, kuna bodaboda, hakuna hata nafasi ya kupita. Kwa hiyo tukawaambia viongozi wetu, alhamdulillah, mimi namshukuru sana DC, tumeenda naye bega kwa bega, ndugu yangu Mpogolo, bega kwa bega, bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaifungua Kariakoo. Leo ili ambulance inaingiaje Kariakoo? Ilikuwa haiwezekani, nyinyi mashahidi. Si mnaenda kufanya kununua pale bidhaa, unaweza ukaingiza ambulance. Haya, mgonjwa akishatokea kule au mzazi anataka kujifungua, tutamtoaje kule juu gorofani aje kwenye ambulance bila kuifungua Kariakoo? Kwa hiyo kinachofanyika sio kwamba kuna kundi tunaenda kunaona baadhi ya mitandao, yani kama vile oh, msio hatu watu wafukuzi, hafukuzwi machinga, hafukuzwi, hakuna atakayeondoka Kariakoo kwa maana ya kufukuzwa, lakini lazima tujipange, mitaa ipitike, lazima. No way kwamba mji unakuwa hivi. Sisi tunasafiri safiri kidogo, alhamdulillah, tunaona miji ya kibiashara ilivyo. Kwa hiyo hii dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kututaka tujipange, ambayo kusema kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mbunge wetu, sisi tuna bahati mbunge wetu sasa hivi ndio spika, wamekubaliana na wanameonyesha nia ya kusaidia watu wa Kariakoo, jamii ya watu wa Ilala, jamii ya watu wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, la mwisho katika hili, hizi nchi hizi za jirani zetu, Kongo, Sudani Kusini, Malawi, Mozambiki, sijui nchi gani nyingine, Burundi, Zambia, wafanyabiashara hapa ndio sehemu yao, ndio hub yao Kariakoo. Kariakoo ile chini mnaoiona, acheni na ile juu mnaona ile magorofa. Chini kule kuna magorofa matupu kule chini, magodown. Ndio maana nyinyi ndio huyu aje anatuongopea 40% ya mzigo wa bandari. Kariakoo ni mji, yani ni mji ndani ya mji. Yaani kuna Dar es Salaam afu kuna Kariakoo. Sasa 40% ya mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam unaingia pale Kariakoo. Ndio maana wafanyabiashara wa hizo nchi zote wanakuja pale Kariakoo. Kwa hiyo tutaendelea kujipanga, tutaendelea kuwekana sawa. Katika wiki chache zijazo itakuwa imefunguka yote, awamu kwa awamu.